Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihada wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad nurul hidayati wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Khutba yetu ya leo ni marafiki wema. Ndugu zangu wapenda, katika maisha haya moja ya neema kubwa tulizopewa na Allah na pia mtihani mkubwa ni aina ya marafiki tunaowachagua. Rafiki anaweza kukaribisha kwa Allah au akakuongoza mbali na njia yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, mtu huwa katika dini ya rafiki yake wa karibu. Hivyo kila mmoja wenyu angalie ni nani anayefanya rafiki yake. Hii inamaanisha tabia yako, maamuzi yako, maadili yako, hata imani yako vinaathiriwa sana na wale unaotembea nao. Ukiwa na marafiki wanaomcha Allah, na wewe utaongozwa kumcha. Ukiwa na marafiki wanaoepuka maovu, na wewe utaepuka. Lakini ukiwa karibu na watu wanaosema uongo, wanaochochea fitina, wanaokuita kwenye maasi, polepole moyo wako utaanza kufanana na wao. Kwa hiyo kuchagua marafiki sio jambo la kijamii tu, ni jambo la kiroho. Ndugu zangu Waislamu, chagueni marafiki wanaowakumbusha Allah, wanaowaonya kwa upendo, wanaowaombea bila nyinyi kujua, na wanaowaunga mkono hapa duniani. Chagueni marafiki watakaosimama nanyi hapa duniani na muonane tena peponi mkisema alhamdulillah, tumefika pamoja. Rafiki mwema si yule wa kucheka tu, ni yule anayelinda nafasi yake na akhera yako. Basi leo fanyeni nia mpya, jizungusheni na watu wanaokukuza, na wewe uwe rafiki anayewaongoza wengine karibu na Allah. Mwenyezi Mungu atupe marafiki wema. Hadha, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.